Leo tutakuwa na wakati mzuri sana wa kujifunza neno, na wakati naomba ile neno Roho Mtakatifu aliyoliachilia ndani yangu, anasema ni kwa ajili ya msimu mpya ambao unakuja mwaka 2024. Ujue vitu vingi vya kiroho unatakiwa uvifanye kabla hujaingia kwenye huo msimu. Maana yake tunaenda kuingia kwenye msimu mpya ambao ni mwaka 2024. Ndio maana Mungu anaachilia neno lake mapema kwa ajili ya kutengeneza na baadhi ya watu. Na title ya somo ambayo tutaenda kujifunza leo inaitwa Kwa nini vitu vyako vinakuwa na mwisho mbaya? Watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali, kwa nini kila ninachofanya mwanzoni kinaanza kwenda vizuri, lakini kinavyokaribia kumachua au kinavyokaribia kustawi kinakufa? Kuna kitu gani ambacho kipo nyuma ya vitu vyako kufa? Na katikati ya vitu kufa, mara nyingi inakuwa sio mpango wa Mungu. Mungu mara nyingi anatamani vitu vyetu vifanikiwe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutaenda kujifunza kwa kina namna nguvu za giza wanavyozuia vitu vya watu vinavyokaribia kuleta matokeo. Ndio maana utagundua watu wengi sana wanaruhusiwa kuanza vitu, na unavyoanza vinaenda vizuri mno, lakini vinavyofika mwishoni pale ambapo unakaribia breakthrough, unashangaa vitu vyako vinakufa. What is happening? Kitu gani ambacho kinatokea ambacho kinasababisha vitu vyako visikamilike? Na mara nyingi watumishi wa Mungu wamekuwa wakiita spirit, wanasema the spirit of almost. Unakaribia afu ghafla unashangaa umeanza moja. Ni kitu gani ambacho kinasababisha? Kuna nini ambacho kinakuwa kinaendelea katika ulimwengu wa roho ambacho kinasababisha vitu vyako visikamilike? Kuna mtu mmoja ni mfanyabiashara, akawa ananiambia, anasema kuna watu wanaleta kazi kubwa, na zile kazi hao watu wakishaleta hizo kazi wanaanza kabisa preparation ya zile kazi, wanaandikishana kabisa mikataba, na ni kazi ambazo ni za hela nyingi sana, lakini wakiwa katika majadiliano, wakiwa katika hizo process, yule mtu ambaye anatakiwa kufanya naye kazi, linatokea jambo, ghafla ile kazi inaahirishwa. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, nilijua ni kitu cha kawaida, lakini nikashangaa kadri siku zinavyozidi kwenda, hii scenario inajirudia mara kwa mara. Nakuombea na wewe Mungu akupe macho ya kiroho kuweza kudiscern au kuweza kutambua scenario kama hizi. Anasema kila tunavyokaribia kufanya jambo, ghafla inatokea kitu, alafu yule mtu anaondoka pamoja na ahadi yake. Anasema yeye kukutana na watu potential sio shida, anakutana nao sana, lakini hao watu kabla vitu havijakamilika wanaondoka. Na anasema wakati mwingine anajaribu kuwa karibu na hao watu, unashangaa mtu akiondoka hata simu hapokei, na akijitahidi kuendelea kupiga sana simu wale watu wanakuwa wakali. Kwa hiyo kuna watu wapo mahali hapa, una upako wa alfa, vitu kuanza, lakini upako wa omega hauna. Ninakupa assignment, anza kujiuliza ni vitu gani umefanya Na katika hivyo ambavyo umefanya, ni vitu gani vimefanikiwa, vimefikia mwisho? Utagundua kuna sehemu ukijiangalia upako wa omega haupo, ila una upako wa alfa. Mtumishi wa Mungu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, nakuaga na moto kweli wa maombi. Naweza nikasema saizi nafunga 60. Nikianza siku ya kwanza, ikifika siku ya 10, moto ule umekata wote. Naamua niahirishe mfungo. Nasubiria, nasikia tena kiu ya kufunga. Nikianza kufunga, kabla sijamaliza mfungo wangu, ile kiu yote inakata. Kuna mtu Roho Mtakatifu atakuwa anazungumza naye. Anasema ninaanza tena upya. Nikajua huyu mtu ana upako wa alfa, lakini upako wa omega umeondolewa. Muulize mwenzako, wewe una upako wa alfa na omega? Mwambie jirani, una upako wa alfa na omega? Ila usisubiria kujibu. Yeye mwenyewe tayari kuna sehemu kaanza kuangalia, anaona kabisa kutakuwa kuna shida. Sasa sipati picha. Kuna mkaka mmoja anasema yeye hana upako wa omega kwenye mahusiano. Yaani mahusiano yakianza yanakuwa moto moto, sweetheart, dear, baby. Yakienda kidogo tu, yakifika sehemu anatumiwa haraka kwenye simu. Yaani sijisikia amani huku ndani. Wadada Mungu anawaona. Yaani imekataa, nimeomba maombi ya mfungo huku ndani imekataa, sijisikia amani tu. Mimi naona tafuta mtu mwingine. Wa kwanza akajua kawaida. Akaja wa pili akamwambia sijisikia amani. Akaja wa tatu, akaja wa nne. Hivi sasa hizi ninapozungumza wako 10. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, hebu pumzika kidogo. Pumzika kidogo, ili swala tuliombee mtumishi wa Mungu. Maana wasije wakafika dozen, 12 ni dozen. Alafu mtumishi wa Mungu ukiangalia anampenda Mungu, ni presentable, hana shida yoyote. Lakini anakwambia mtumishi wa Mungu, yani upako wa omega kwenye mahusiano ni shida. Hakuna upako wa omega. Na anasema hao watu ninavyoanza nao, ninaanza nao vizuri mno. Na wanahakikisha inatokea sababu tu ambayo itatumika kama chanzo. Akampeleka, kuna mmoja akaenda naye akampeleka huko ndani dating, akampeleka hoteli ambayo hajui bei zake. Wakaja kudai bili, ana nusu ya hela ambayo inadaiwa bili. Yule dada akachana wallet. Cha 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 cha. Toka siku ya kupokea tena simu. Nikamwambia sasa na mtumishi, kwa nini kufanya research? Anakwambia siku hiyo mtumishi nilitembea kwa miguu toka Masaki. Watu wa 5 star hotel Mungu anawaona. Anakwambia nilitembea kwa miguu hadi nauli nilikosa. Na toka siku hiyo huyo dada hajapokea simu tena. Na anasema yule dada mimi nampenda, yani natamani nimuoe, lakini nashangaa sijui ilikuwaje kwaje. Ningejua bora hata ningempeleka kwenye chips vumbi. Bwana Yesu asifiwe, watu wanazifahamu chips vumbi. Anasema ningejua ningempeleka hata kwenye chips vumbi, ningebaki na change. Sasa sijui nimejichanganya vipi kwenye hiyo hoteli. Kwanza yani wako hapo wanakula, yule dada anamuuliza mbona hujui kutumia nani kijiko, hujui kutumia uma na kisu? Mbona unamwaga mwaga? Ameanza kumuuzi. Unajua usipokuona upako wa omega mtu anachukia hata bila sababu. Anasema hata kutumia uma na kisu hauwezi, unamwaga mwaga chakula kimetapakaa. Yaani unaniuzi. Sasa alivyokuja kumaliza kali zaidi wakati wa kulipa bili, hapo ndo akamuuzi kabisa. Story ikaishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu wamecheka kweli kweli. Kwa hiyo kuna kitu ambacho natamani ukiangalie. Ni vitu gani umevianza na hivyo vitu havijakamilika mpaka leo. Na ukiviangalia ndani yako unaona kabisa hiki kilitakiwa kiwe kimekamilika muda mrefu. Kuna wengine kwenye dahari zenu mmelisti na mambo makubwa. Huu ni mwaka wa 6. Haujatiki hata moja.
Kila mwaka unavyoanza unaenda na theme ya kanisa. Huu ni mwaka wa kuzaa na kuongezeka, lakini unaambulia patupu. Inakuja mwaka wa multiplication, unaambulia patupu. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna upako wa Omega ambao Mungu anaenda kuuachilia juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila ambacho umekuwa ukifanya kimekuwa kamiliki. Baada ya leo utaanza kwenda kuona tofauti. Na Roho Mtakatifu alivyoweka hili somo ndani yangu, akasema kuna watu mwaka 2024 ni mwaka wa vitu kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka wa vitu kuzaliwa. Kuna mtu mmoja nilimwambia, nilimpa wazo, nikamwambia sasa kwa jinsi ulivyo na kazi unazofanya, mimi nakushauri ufungue kampuni. Hivi ninavyozungumza hadi saizi kampuni haijafunguliwa, mwaka wa 6. Umri wa mtoto. Naambia mimi nakushauri ufungue kampuni. Hivi hadi saizi ninavyozungumza kampuni haipo. Na ananiambia mtumishi wa Mungu napata tenda nyingi, lakini ananiambia mbona hauna kampuni? Namwambia shida nini? Ananipa sababu ambazo hazieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Kama una Biblia yako hapo ulipo, naomba ufungue kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 26. Kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 26. Naomba nisomee.
Nitasoma neno la Mungu kama ilivyoandikwa. Kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa lazima uelewe haya maneno ni nani ambaye alikuwa anazungumza, na aliyekuwa anaambiwa haya maneno ni nani, na kwa nini alikuwa anaambiwa hayo maneno. Mungu alikuwa anawahakikishia wana wa Israeli juu ya ushindi wa nchi ambao wanaenda, nchi ya Kanaani, ambayo hiyo nchi Mungu amewaahidi ya kwamba ina maziwa na asali. Lakini Mungu anazungumza, anasema kuna kitu nakiona kwenye hiyo nchi ambayo mnaenda, hiyo nchi ya Kanaani. Hiki kitu kikiendelea kuwepo katika hiyo nchi mnaoenda, hiyo ahadi ambayo nimeweka juu yenu haitatimia katika maisha yenu. Japokuwa kuna neno zuri ambalo liko ndani ya wana wa Israeli ya kwamba mnaenda Kanaani kwenye nchi ya maziwa na asali, lakini kuna kitu ambacho Mungu asiposhughulika nacho, hiyo ahadi itabakia kwa historia. Anasema apata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yenu, na idadi ya siku zenu au na hesabu ya siku zenu nitaitimiza. Anazungumza, anasema katika ile ardhi ambayo mnaenda kuna nguvu za giza. Anataja makundi matatu. Ya kwanza, haina shida ya wewe kuconceive kitu cha kimungu, haina shida ya kupokea kitu cha kimungu, lakini yenyewe inahakikisha mimba yoyote ya kimungu iliyopo ndani yako, inahakikisha hiyo mimba haizaliwi. Kwa hiyo anasema apata kuwa na mwenye kuharibu mimba. Maana yake katika hiyo nchi, katika hiyo ardhi, kuanza process, wakina mama wanaelewa, lazima uconceive na ile mimba lazima itunzwe miezi 9 ili uweze kujifungua. Kwa hiyo Mungu anazungumza prophetically, anasema kwenye ile nchi ambayo mnaenda Kuna roho ambazo zinapingana na ongezeko. Na roho ya kwanza ambayo inapingana na ongezeko yenyewe inashughulika na kuharibu mimba za kimungu. Inaweza ikakuacha upokee hiyo mbegu ya hiyo mimba ya kimungu. Inaweza ikakuacha utunze hiyo mimba ya kimungu hata miezi 8 hata 9. Lakini itahakikisha hiyo mimba ya kimungu haizaliwi. Hilo ndo kundi la kwanza ambalo Mungu analizungumzia. Ndio maana akasema katika ile nchi ya Kanaani, ili hao watu waweze kuexperience ongezeko katika wanyama, ili waweze kuexperience ongezeko katika mazao, ili waweze kuexperience ongezeko katika uzao, ni lazima nishughulike na hii roho ya miscarriage. Na watu wengi hawajui kitu kimoja. Hii roho ya miscarriage inayoharibu mimba, kuna kitu kingine ambacho inafanya ambacho ni kibaya zaidi. Kitu kingine ambacho inafanya, inahakikisha inakupotezea muda. Wakina mama watanielewa vizuri. Ni sawa sawa uconceive, alafu ile mimba yako ikae miezi 9, alafu kabla ya kujifungua ile mimba inatoka. Maana yake kuna gharama ambazo umeingia ya kutunza hiyo mimba mpaka inafika miezi 9. Na hii nguvu ya giza inahakikisha hiyo mimba ya kimungu ambayo ipo ndani yako haizaliwi. Na sio tu kwamba hiyo mimba haizaliwi, lakini inahakikisha inakupotezea muda. Ukianza process nyingine ni lazima uchukue tena miezi 9 ya kufikia stage ya kumachua. Maana yake hivi ninavyozungumza, kuna watu mnatembea katika hiyo cycle. Mnatembea katika hiyo seko. Vitu vyako vinaenda vinafika mwezi wa 9, vinakufa, unaanza upya. Unaenda unafika mwezi wa 9, vinakufa, unaanza upya. Haujui ni nguvu gani iliyopo nyuma ya vitu vyako kufa. Kwa hiyo biashara ikifa, kumbuka kuna gharama za kulipa ili hiyo biashara inyanyuke tena. Mahusiano yakifa, kuna gharama za kulipa ili au mahusiano yanyanyuke tena. Ni sasa mmekaa na mtu miaka 5 kwenye mahusiano, alafu yale mahusiano yakavunjika, ukaja kukutana na mtu mwingine, ni lazima mtachukua muda. Maana yake kuna gharama ya muda kwenye haya mahusiano mengine. Na hiki ndio kitu ambacho kinatokea kwenye maisha ya watu. Mmegharimiwa sana muda wenu bila nyinyi wenyewe kujua. Unasema haina shida, nitajaribu tena. Haina shida, nitajaribu tena. Lakini haujui katika kujaribu tena kuna muda unaenda, muda unapotea. Kwa hiyo kuna watu Mungu anazungumza nao. Anasema itakavyofika mwaka 2024 itakuwa ni mwaka wa vitu kuzaliwa, sio mwaka wa vitu kufa. Kuna watu hivi ninavyozungumza sasa hizi ni mwezi wako wa 9 wa vitu kuzaliwa. Prophetically ni mwezi wa 9. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa kutoka ndani yako. Na hivyo vitu vimebeba ukuu, sio vya kawaida kama unavyofikiria. Ni vitu ambavyo vikitoka vinaleta ukombozi kwenye familia. Ni vitu ambavyo vikitoka vinaleta ukombozi katika nchi. Ni vitu ambavyo vikitoka utazi experience tangible blessings, baraka za Mungu. Ndio maana Mungu ameleta hili neno mwezi wa 12, kwa sababu kuanzia leo kuna watu wanaingia kwenye msimu mpya wa vitu kuzaliwa. Na Mungu ametime kabla hawajaua hicho ulichokibeba, Mungu anataka kizaliwe kabla hawajaua.
Nitakuonesha ni spirit gani ambazo zinashughulika na miscarriage. Ni roho gani ambazo zinapenda kushughulika na miscarriage? Na kwa nini hii spirit ya miscarriage haikai kwa kila mtu, inakaa kwa baadhi ya watu? Mara nyingi wana tabia ya kuangalia kitu ulichokibeba ndani yako. Wanajua kikizaliwa nchi inaenda kuvuka. Wanajua kikizaliwa kuna ukoo mzima unaenda kuvuka. Wanajua kikizaliwa kuna dunia, kuna sehemu inaenda kuvuka. Kwa hiyo wanahakikisha kabla akijamachua, wanahakikisha wanakiua kikiwa ndani yako. Kuna haya makundi mengine ambayo anazungumza, anasema apata kuwa na tasa. Ya kwanza anasema apata kuwa na mwenye kuharibu mimba, the spirit of miscarriage. Ya pili anasema apata kuwa na tasa. Hii anasema the spirit of barrenness. Yaani maana yake tasa, hakuna chochote ambacho kinazaliwa. Hili ndio kundi baya zaidi. Hakuna chochote ambacho kinazaliwa, hakuna hata dalili. Na kundi la tatu anasema na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Maana yake kuna watu wanaondoka kabla siku zao hazijatimia, maana yake roho ya mauti. Sasa leo hatugusii huko. Leo tunagusia hii nguvu ya giza ya kwanza ambayo kazi yake ni kushughulika na miscarriage. Na hao watu ambao nawazungumzia, ukikaa ukiomba utaona kabisa rohoni, unaona vitu vinatokea. Aina ya ndoto ambazo unaweza experience, unaona kabisa kuna vitu tayari umeshakamata. Lakini ukija kwenye uhalisia, kwenye tangibility, hauoni chochote kikitokea. Maana yake hiyo inaonesha kwamba kuna shida ipo sehemu. Kuna shida ipo sehemu. Kuna shida ipo sehemu. Nataka uanze kutafakari ni eneo gani ambalo ukiliangalia unaona tu kabisa ili eneo kuna shida. Ili eneo kuna shida. Na tutaenda kuangalia mifano, case study ya baadhi ya watu kwenye Biblia. Tutaenda kuona namna hii roho inavyoshughulika na vitu vya watu. Naomba unisomee kitabu cha Isaya sura ya 37 mstari wa 3.
Kitabu cha Isaya,
Fungua kitabu cha Isaya sura ya 37 mstari wa 3. Unaweza kusoma.
Kitabu cha Isaya sura ya 37 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, wakamwambia Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa.
Haya ni maneno ambayo Mfalme Hezekia aliwatuma wasimamizi wa nyumba yake wakina Shebna waende kwa mtumishi wa Mungu Nabii Isaya. Kuna situation walikuwa wanapitia. Mfalme wa Ashuru alikuwa ameitukana nchi ya Israeli. Sasa kuna kitu Mfalme Hezekia akawa anazungumza. Anasema leo ni siku ya tabu, aibu na matukano. Anasema kuna kitu ambacho nakiona. Kumbuka huyu ambaye ameandika hiki kitabu ni nabii. Anazungumza lugha ya kinabii. Anasema watoto wako tayari kuzaliwa. Yaani maana yake kuna kitu nakiona, process yote imeishapita ya mimba ya kimungu na imefika mwezi wa 9, hao watoto waliopo ndani wanatakiwa kuzaliwa.
Lakini kuna kitu ambacho kinanishangaza, nguvu ya kuwazaa haipo. The strength to bring them forth is not there. Maana yake katika ulimwengu wa roho ipo nguvu, na hii nguvu kazi yake ni kushughulika na vitu kuzaliwa. Na hii nguvu automatically Mungu anaiweka ndani ya mtu. Mtu yoyote aliyopo chini ya jua, kuna nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yake ambayo inasababisha vitu vizaliwe. Lakini kinachomshangaza Mfalme Hezekia anasema, nikiangalia sioni shida ya kuconceive, ya kupokea mimba ya kimungu. Sioni shida ya hii mimba ya kimungu kuwa hai mpaka miezi 9. Lakini kuna kitu ambacho kinanishangaza, nguvu ya kuzaa haipo. Kwa hiyo kumbe kuna nguvu za giza ambazo kazi yake ni kuzuia nguvu iliyopo ndani yako ambayo Mungu ameweka kwa ajili ya kuzalisha vitu. And when this power is withheld, manake hakuna chochote ambacho kitazaliwa kwenye maisha yako. Utakuwa unaishia tu kuona picha iliyopo ndani yako, unaishia tu kuota ndoto, unaishia kuona vitu katika ulimwengu wa roho. Lakini ikija katika vitu kuzaliwa, ile nguvu ambayo inatakiwa ikusaidie kwa ajili ya vitu kuzaliwa imezuiliwa katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu mmoja hivi saizi ninavyozungumza, kuna kitu kikubwa cha biashara ambacho Mungu ameweka ndani yako, na unajua kabisa Mungu amenipaka haya mafuta, lakini hiyo biashara kila inavyotaka kuzaliwa unashangaa kuna nguvu ya kuzalisha haipo. Hiyo nguvu imezuiliwa. Ni mpaka ujue katika ulimwengu wa roho kwamba kuna nguvu ambayo imezuiliwa katika ulimwengu wa roho. Bila kushughulika na hii nguvu, kila mimba ya kimungu itakuwa inaishia miezi 9, alafu inaharibiwa. Nakumbuka neno la Mungu linasema mwivi aji akija anakuja kwa sababu tatu: kuiba, kuharibu na kuchinja. Manake chochote ambacho kinaharibiwa shetani amehusika. Kuna watu laiti Mungu angewafungua macho uanze kuona ulichokibeba, ungetoa machozi. Na kuna wengine Mungu ameshazungumza na wewe kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, unajua who you are, unajua ulichokibeba, lakini miaka inazidi kwenda hauoni matokeo katika hilo eneo. Na kuna wengine ni katika kaeneo kamoja tu wameshikilia katika kaeneo. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu yuko vizuri sana kwenye deliverance, na anaombea watu wengi wanafanikiwa, wanarudi na shuhuda, lakini wale watu hawamkumbuki. Watu waliopita kwenye mikono yake wengi ni magiant, watu waliofanikiwa, lakini wale watu hata wafanikiwe vipi hawamkumbuki yule mtumishi. Nikaelewa kwamba kuna nguvu ya vitu kuzaliwa kwenye eneo uchumi vimezuiwa kwake. Wanajua watu wakirudi kwa ajili ya kurudisha fadhila, uchumi wako utanyanyuka. Kwa hiyo japokuwa wameacha kwenye eneo la utumishi, lakini wameshughulika na eneo moja ambao ni eneo la uchumi. Wanamwacha apige kelele, come out, come out, fire. Wenyewe wanasema ngojea huyo hatujui, tunashikilia kwenye uchumi. Wanamwacha apige kelele, wanashikilia tu kwenye eneo la uchumi. Na akaniambia mtumishi wa Mungu, nimeota kuna babu ananyang'anya mikono afa akakimbia nayo. Akasema yeye amebakia na vipande. Mimi nikaelewa. Atakwambia kwenye mikono kuna nini na kwa nini aliota ndoto wamemnyang'anya mikono, alafu anamkimbiza babu, babu ana mbio kama marathon.
Nasema akamkimbiza, akamkimbiza, ikabidi akapiga magoti kwa ile ndoto, akachoka. Akaona bwana babu anapotelea hivi. Nikajua hii tayari, hii ngoma tayari. Wamemwacha, yani kwenye eneo la ndoa hana shida, kwenye eneo uzao hana shida. Kwenye eneo la uchumi wamehakikisha wanashikilia isivyo kawaida. Na kibao wanachokifanya, wanaotesha watu ndoto mbaya, hizi nguvu za giza, ili wasitoe hela kwake. Wengine wanaota wakimpa hela zinachanika chanika. Wakasema huyu hapana. Usije wakapiga uchumi wangu, kumbe ni nguvu za giza. Yaani mtumishi anataabika isivyo kawaida. Na wakajua kwa sababu anatumika pale mjini, wakamhamisha wakampeleka nje ya mji. Yule mtu aliyekuwa anakaa pale wakamfukuza kodi. Akaenda remote area, akaenda kukaa. Kwa hiyo kanisani kawa inabidi awe anakuja mara moja moja. Mtumishi wa Mungu. Mara moja moja anaunganisha gari kama 7 hivi. Alafu anashikilia bomba. Watu wanaoombea wanatembelea V8. Wanatembelea magari brand new. Lakini yeye akitoka kuombea anashikilia bomba. Hakuna nguvu ya vitu kuzaliwa kwenye eneo la uchumi. Na nguvu za giza wanafahamu hiki kitu. Wanaenda wana target kwenye lile eneo. Ndio maana Nabii Isaya anaongea prophetically. Anasema nikiangalia sioni shida ya huyu mtu kupokea, sioni shida ya huyu mtu kuwa na mimba ya kimungu, lakini nikiangalia kuna shida katika eneo la kuzaa, kuna shida. Hakuna nguvu ya vitu kuzaliwa, hiyo nguvu haipo, imezuiliwa. Kuna mtu mmoja alikuwa akiomba kazi, yani HR yoyote anayemkuta anaichukua ile nani CV, anaifinyanga, anatupa kwenye dustbin. Yaani akiondoka tu, akiacha application, akifika tu nje anaichukua, anaifinyanga, anatupa kwenye dustbin. Tulipokuja kuomba, ndo mzimu wa babu ukasema wewe huyu kazi atapata wapi? Uone tulipomchelewesha saizi amekuwa mzee mzee, na kweli ameanza kuwa mzee yule mtu. Sasa uone tulipomchelewesha ameanza kuwa mzee mzee, na kweli ukiangalia mvi zimeanza kutoka. Anambia mtumishi bila tafuta kazi. Sasa nikawa najaribu kuuliza miaka yote ilikuwa wapi? Hizo nguvu za giza zikasema huyu tena amesomea kitu kizuri, na hicho kitu ameingia gharama zaidi ya miaka 10. Lakini akienda tu ku apply kazi, yule HR anachukua ile CV na ile application letter atupa kwenye dustbin. Na nimekwambia hii nguvu ya giza yenyewe haina shida na muda wako, inataka ikupotezee muda. Ihakikishe utavokuja kupata upenyo, muda umeshaenda. Muda umeshaenda. Nisomee kitabu cha Ezra sura ya 4 mstari wa 4. Nataka tuone hizi nguvu za giza ambazo zinasababisha miscarriage mara nyingi zinaenda kwenye eneo gani.
Kitabu cha Ezra sura ya 4 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakijenga.
Naomba urudie tena.
Ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakijenga.
Nataka nikwambie story ya hili neno ni kitu gani ambacho kinazungumziwa hapa. Wanazungumza, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Zerubabel. Zerubabel, asili ya hili jina linatokana na Zel na Babeli, na maana ya Kiswahili halisi inamaanisha chimbuko kutoka Babeli. Huyu alikuwa ni mjukuu wa Yehoyakimu, alikuwa ni mfalme. Wakachukuliwa mateka wakapelekwa Babeli. Walipopelekwa Babeli, Mungu akaweka mbegu ndani ya Zerubabeli, akaweka maono ndani ya Zerubabeli kwa ajili ya kujenga hekalu la Yerusalemu ambalo limeharibiwa.
Walivyoanza hiyo mission ya kujenga hilo hekalu, walivyojenga msingi, vita vikaanza. Vita vikaanza. Na ili kundi, na Mungu alivyo mwaminifu, huyu Zerubabeli alimpa hadi kuhani. Alikuwa anaitwa Yoshua mwana wa Yosadaki. Alipewa kwa ajili ya kumuongoza Zerubabeli katika haya maono ambayo Mungu ameweka ndani ya Zerubabeli. Kwa hiyo Zerubabeli alivofika, alivyorudi Yerusalemu, wakaanza kulijenga lile hekalu ambalo Mungu alikuwa anataka walijenge. Neno la Mungu linasema wale watu waliokuwepo katika ile nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda. Yaani hawakutarget sehemu yoyote, ila prophetically neno la Mungu linazungumza, linasema wakadhoofisha mikono. Maana yake katika mikono ya Zerubabeli Mungu alikuwa ameweka nguvu ya ajabu, ambayo hii nguvu ilikuwa inamwezesha Zerubabeli kulijenga hekalu la Mungu. Lakini neno la Mungu linasema watu wa ile nchi wakahakikisha wanadhoofisha mikono yao. Maana yake kudhoofisha, maana yake kuondoa nguvu, ikawa dhaifu. Na hizi nguvu za giza zilikuwa zinatumia system ya watu wenye nguvu serikalini. Wakawa wanatumia system ya viti vyenye nguvu serikalini. Kuna watu wanaitwa wakina Reum ambao wako kwenye renki kubwa za uongozi. Wakahakikisha hao watu wanatumika. Hao watu wakaandika barua. Walivyoandika barua, wakina Zerubabeli wakapewa stop order ya kujenga. Na nikawa nafuatilia, baada ya kupewa stop order ya kujenga, ni miaka mingapi ilipita? Ilipita miaka 17 ndio wakaanza tena kujenga hekalu. Ndio maana nimekwambia hii nguvu ya giza inahakikisha inakupotezea muda wako. Neno la Mungu linasema katika mkono wa kushoto kuna heshima na utajiri, katika mkono wa kuume kuna wingi wa siku. Kwa nguvu za giza zozote zikitaka kutarget eneo la uchumi, eneo la utajiri na heshima, zinaenda kwenye mkono wa kushoto. Kuna kitu anakifanya kwenye mkono wa kushoto. Wakisha target mkono wa kushoto, wanahakikisha chochote ambacho utakifanya kupitia mikono yako hakitafanikiwa. Kuna mtu mmoja, ni ndoto moja tu aliota, vitu vyake vyote vikaharibika. Aliota amelala, nyoka akaja akamng'ata mkono wake wa kushoto. Alivyoota tu hiyo ndoto, vitu vyake vyote kwenye eneo la uchumi vikaanza kuharibika. Maana yake hii spirit of snake ilikuwa inajua kwenye mkono wa kushoto kuna baraka za uchumi ambazo Mungu ameziachilia. Ili wa target zile baraka za uchumi, inabidi washughulike na ule mkono wa kushoto. Wakina Zerubabeli walikaa miaka 17 bila kuendelea kulijenga hekalu la Mungu. Nakumbuka hao watu ambao nawazungumzia ni watu ambao ndani yao wana maono ya Mungu. Mungu kawaita, Mungu ameweka mbegu ndani yao, na ndani yao kuna mbegu ya ukombozi. Lakini vita ilikuwa kali, wakasimamishwa. Wakasimamishwa. Wakajitahidi, lakini wapi, miaka 17 ikapita. Sasa mimi sielewi ni miaka mingapi imepita. Neno la Mungu linasema wakaishia kujenga foundation. Walivyojenga foundation hawakuweza kusimamisha ukuta, hawakuweza kuweka paa, hawakuweza kuweka malango, hawakuweza kuweka madirisha. Wakaishia kwenye foundation. Na hivi ninavyozungumza kuna watu hivi ninapozungumza vitu vyenu vinaishia kwenye misingi, havimaliziki. Na adui kwa sababu ameteka lango la wakati, ana count tu miaka, miaka inazidi kwenda, miaka inazidi kwenda.
Miaka inazidi kwenda. Sasa Zerubabeli sijui alikuwa na miaka mingapi? Baada ya miaka 17 kupita sijui alikuwa na umri gani. Nakumbuka huyu mtu ambaye nazungumzia alikuwa ni liwali wa Yuda. Alikuwa ni governor wa Yuda. Aliweza kuzuiliwa. Walitengeneza system ambayo itahakikisha inazuia ule ujenzi. Kwa hiyo hizi nguvu za giza hazina shida ya wewe kuanza kujenga foundation. Wana shida pale ambapo utaimalizia nyumba nzima au hekalu zima. Ndio shida inapoanza. Hawana shida wewe kuanza mahusiano, hawana shida. Wana shida siku mwanaume huyo ataposema nataka niende nikatoe mahali, shida ndio inapoanza. Yaani akisema tu nataka niende nikatoe mahali, umechokoza nyuki. Unashangaa wewe mwenyewe tu unaanza kuwa na hasira. Huyu mwanaume nilikuwa sijaangalia sura yake vizuri, kumbe ndo alivyo. Inamaanisha ulikuwa umuone. Kumbe ndo alivyo, haya unagaili. Unajua ni wewe, kumbe kuna kitu kinafanyika. Hawana shida ya wewe kuanza na vitu, lakini wana shida ya wewe kumaliza vitu. Upako wa Alfa upo, lakini upako wa Omega haupo. Kuna mtu mmoja alienda akanunua kiwanja sehemu. Aliponunua kiwanja, yeye akajua wale watu labda hawajapenda tu kumalizia nyumba. Nyumba zote zimeisha kwenye linta. Yaani ule mtaa wote, nyumba zote nilishaenda hiyo sehemu, zimeishia kwenye linta. Akajichanganya naye. Alafu yeye sio muombaji sana, akajichanganya naye akajichomeka kwenda kununua. We! Miaka sijui mitano, yaani foundation miaka 5. Kuja kupandisha hadi kwenye leta miaka sijui 6. Alafu akatulia kidogo, kapumzika mpaka saa hizi ninapozungumza. Kapumzika, shughuli ni pepo. Kwenye ile sehemu hawana shida wewe kuanza kutengeneza foundation mpaka ufika kwenye lenta. Shida yao siku utaposema unataka ununue mabati. Akasema mtumishi, niliposema tu nataka ninunue mabati, uchumi wangu ukaanza kupigwa. Kama kwa hilo kanisa unalo sasa unaweza kumchukia mtumishi. Ukasema hapa hamna upenyo. Sasa cha kujiuliza, mbona wengine wanafanikiwa? Amen, amen. Mbona wengine wanafanikiwa? Kwa nini wewe? Anasema nilivyochokoza tu kununua mabati, mara gari imeharibika, natakiwa nibadilishe matairi yote. Mara spare fan imeharibika. Alikuwa ameweka karibia hela yake si milioni 10, yote ikaishia kwenye kutengeneza tengeneza vitu. Akatulia, akapumzika. Anavuta pumzi, kapumzika. Nakumbuka kuna mtu mmoja ananiambia alikuwa anapambana vita ya madhabahu ya kwao. Akapambana, ikafika kipindi ikabidi apumzike kwanza. Vita ilikuwa ni kali. Na ni mtumishi akamwambia nikapumzika kwanza. Ukipumzika wanakutandika. Umeona yule. Kwa hiyo kwenye ule mtaa watu wote wamefika kwenye lenta. Na anasema kipindi ameenda kununua kiwanja, kuna mtu mmoja akamfuata. Akamwambia hapa hakuna anayejenga, watu wote wanaishia kwenye lenta. Yule jamaa anajiamini akasema anajua moto wangu hajui. Akati aombe anasema tu anajua moto wangu mimi na moto. Wakamwacha tukasema sawa, ngoja tusubirie moto. Fika kwenye lenta hakuna kinachoenda. Mpaka watumishi kwenda kuomba kwenye ile eneo. Ndio mabati yakanunuliwa. Kwa hiyo kuna spirit ambazo zenyewe hazina shida ya wewe kuanza vitu. Ila shida yao ni kumaliza vile ulivyovianza. Na watahakikisha kwenye hicho unachokianza unakata tamaa ukiache kabisa. Watahakikisha mpaka useme hapana, hapana, mimi siwezi tena. Naacha. Utakavyoacha ni furaha kwao, ni ushindi kwao. Wewe tayari umeshachoka, umeacha. Upako wa Alfa hauna shida, upako wa Omega. Wana maombi wanaelewa intercessors hiki kinachozungumza. Kuna kipindi unakuwa wa moto, raba baba, napeleka moto, napeleka moto, napeleka. Wanajiuliza huu moto unatokea wapi? Nani anapeleka moto? Hebu ngoja tumtest kidogo. Wanapiga kombola moja. Washangaa intercessor kapumzika kwanza. Tayari hiyo tayari. Wanakuacha uanze hayo maombi, lakini watahakikisha umalize. Kuna mtu mmoja alikuwa anatoa testimony.
Ni mtumishi wa Mungu. Anasema alikuwa upande wa pili, upande wa nguvu za giza. Anasema kuna kikundi cha wamama walikuwa wako 20 pamoja na pastor wako 21. Bwana Yesu asifiwe. Wakina mama ni jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mseme amen sasa wakina mama? Sio jeshi kubwa. Wakaamua kufanya maombi ya mfungo ya siku 90. Na hizo siku 90 hiyo tunaita ni covenantal prayer, maombi ya kiagano, kwamba kila siku wanaomba masaa 6 bila kupumzika. Na ikitokea mtu amemisi hata dakika moja, wanaanza upya, wanaanza day 1. Wakapiga, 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 ikafika siku ya ngapi kwa 40 na kitu. Nguvu za giza wakakaa kikao. Wakasema yale maombi ambao wanafanya hao wakina mama, yakiisha hayo maombi, miaka 72 ijayo kutakuwa hakuna operation ya nguvu za giza. Wakasema hao watu wameweka conference, kumbe nao wanaweka conference upande wa nguvu za giza. Wana conference ya kujadili, wanasema yule mtu anasema, wakaanza kukagua vitabu vya wale watu, wanakaangalia weakness kwa wale waombaji wana weakness gani. Wakakuta weakness ya kwanza ni kwenye eneo uchumi. Wakiangalia pale wanaona uchumi hauko vizuri. Yaani nikawa nafuatilia wale waliokuwa wanaomba walikuwa wote ni wabibi miaka 60 na kuendelea. Nikajua ndio maana waliwasha moto mkali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana waliwasha moto mkali. Walikuwa ni mabibi, mdogo alikuwa na miaka 60. Wakawa wanaomba, wanaomba, hawana stress wenyewe wanaomba. Kwa hiyo wakaangalia, wakajua kwenye lile kundi weakness walioiona ni uchumi. Kwa hiyo wakaamua wapite kupitia fedha. Wanasema wakaweka budget kwa ajili ya kuangusha kile kikundi. Budget kabisa kwa ajili ya kuangusha kile kikundi. Wakatafuta mdada ambaye yuko trained kwa upande wa nguvu za giza. Wakampa gari, wakampa hela, wakampa kila kitu. Siku ya kwanza amefika, akatoa sadaka ya mwezi mzima yeye peke yake. Wakaangalia kwanza, naona au tunaota? Wanaangalia dola zipo mle kwenye kikapu, na ni mtu mmoja. Alafu huyo mtu akaanza kuwaomba aingie kwenye kikundi cha maombi. Alafu akapeleka na fungu kwa pastor. Pastor akakubali aingie kwenye kikundi cha maombi. Wale wakina bibi wanabisha wanabisha, nao akakubali. Akawanunulia viwanja, akawanunulia nini. We, siku ya 89 confusion iliyotokea, maombi yakaishia pale pale. Confusion. Pastor confusion, wale wa bibi, yani ni ugomvi hapaeleweki, yani ni fujo. Maombi hamna, kila mtu amekasirika, amefula. Maombi hayapo. Assignment fulfilled. Wale watu wakafanikiwa, waliwaruhusu waanze lakini hawakuwaruhusu kumaliza. Wakina bibi wasema sina mtaji wa biashara, anapewa tu mtaji. Ajue hela zimetoka wapi. Sina kiwanja, anapewa kiwanja. Bibi akiangalia miaka 60 mimi nime struggle, alafu yeye anakuja itakuwa ni Mungu. Ujue wakati mwingine wapendwa, hutaki kumsikia Mungu kwenye hela. Unafunga masikio, unasikia kabisa kuna sauti, unafanya hapana bwana. Hii itakuwa ni shetani hataki nipate hii hela. Huyu atakuwa ni shetani hataki nipate hii hela. Unafunga masikio, hata sauti ya Mungu hutaki kuisikia. Kile kikundi kikasambaratishwa. Imebakia siku moja kile kundi kikasambaratishwa. Kwa hiyo walikuwa wanajua hao watu tunaweza tukawaacha waanze na upako wa Alpha, lakini upako wa Omega hautakuwepo. Na kwenye kumaliza vitu ndo kuna nguvu kuliko kwenye kuanza vitu. Neno la Mungu linasema walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Kwa hiyo upako wa Omega unaleta ushuhuda unaoonekanika. Na adui hawezi kukubali wewe uwe na ushuhuda. Hawezi kukubali wewe na ushuhuda. Hivi ninavyozungumza kuna watu mna shuhuda nyingi lakini zimezuiliwa. Kuna watu mna shuhuda nyingi ambazo unatakiwa utestify huu mwaka na huu mwaka unaofuata. Lakini adui amezuia. Anajua akiachia upako wa Omega you are going to testify. Na kutestify ni ushindi katika ulimwengu wa roho. Unaonesha kwamba Mungu aliye hai yupo. Kwa nguvu za giza wanahakikisha you will never testify. Lakini Mimi na prophesy kwamba watu waliopo hapa itakavyofika Januari mwaka 2024 itakuwa ni mwaka wa testimonies. Itakuwa ni mwaka wa testimonies. Kuna watu naona wanaenda kutestify kwenye eneo uchumi. Kuna watu naona wanaenda kutestify kwenye eneo uzao. Kuna watu naona wanaenda kutestify kwenye eneo mahusiano. Kuna watu wanaenda kutestify kwenye eneo la afya. Haijalishi adui amezuia kiasi gani, haijalishi adui amepigana na wewe kiasi gani, ila anachojua leo kuna upako wa Omega ambao utakuwa juu yako. Kila ulichoshindwa kukimalizia miaka 5 iliyopita, itakapofika mwaka 2024 itakuwa ni mwaka wa kumalizia vilivyoshindikana. Itakuwa ni mwaka wa kuzaliwa vilivyoshindikana. Itakuwa ni mwaka ambao utabeba tangible blessings. Watu wanasema ngoja nisubirie kwenye maombi, ndio tunaendelea hivyo. Watu wanasema ngoja nisubirie kwenye maombi, ndio tunaendelea, ndio maombi yanaendelea hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia kuna watu Mungu anawafanyia transformation. Itakavyofika mwaka 2024 utatamani ungekuwa na contact ya huyo mtu. Wewe mwangalie tu jirani yako, mwambie neighbor, utatamani kupata contact yangu, mwambie. Anasema ningejua yule dada alikuja amepauka, ningechukua contact yake, mbona nilimwangalia vibaya? Ningejua yule kaka alikuwa amepigana vita hadi macho yameingia ndani, ningejua ningechukua contact yake. Mimi nakwambia itavofika mwaka 2024 kuna mambo ya nguvu yatakuandama. Kuna mambo ya nguvu yatakuandama. Vitu vidogo sio sehemu yako. Vitu vikubwa ni sehemu yako. Maisha ya kiwango cha chini sio sehemu yako. Maisha ya kiwango cha juu ni sehemu yako. Maisha ya umaskini sio sehemu yako. Maisha ya utajiri ndio sehemu yako. Maisha ya kilio sio sehemu yako. Maisha ya furaha sehemu yako. Maisha ya majonzi sio sehemu yako. Maisha ya maombolezo sio sehemu yako. Maisha ya kicheko ndio sehemu yako. Kuna mtu mmoja Mungu anaweka kicheko ndani yako. Mungu anaweka kicheko ndani yako. Unajisikia tu kucheka, uelewi ni kwa nini. Ni kwa sababu Mungu anaweka kicheko, anakupa kicheko kipya, anakupa nyimbo mpya. Nataka uone ambavyo adui huwa anafanya. Naomba nisomee kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 4.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba urudie kusoma taratibu.
Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake.
Neno la Mungu linazungumzia kwa habari ya shetani alivyoasi mbinguni. Sasa mimi nataka tuingie kwenye sehemu tuangalie namna ambavyo hizi nguvu za giza ambazo zinasababisha miscarriage, namna ambavyo zinafanya kazi. Neno la Mungu linasema mkia wake ulikuwa unakokota theluthi ya nyota za mbinguni, na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa. Kumbuka nimekwambia, ukiona unapitia vita vyovyote vya kiroho, manake ndani yako kuna kitu kipo tayari kuzaliwa, na adui anajua something is about to come out. Anajua kuna kitu kinatakiwa kitoke, na atachokifanya anaenda kukaa kwenye malango katika ulimwengu wa roho, kama alivyokaa kwenye malango ya tumbo la uzazi wa huyu mwanamke, ndivyo katika ulimwengu wa roho Hizi nguvu za giza zinaenda zinakaa kwenye malango ambayo kuna kitu cha kwako ambacho kinatakiwa kuzaliwa. Kama ni kwenye uchumi, wanakaa kwenye malango ya uchumi. Wanajua huu mwaka, huu mwezi wa 12 kuna kitu kinatakiwa kutoka. Kwa hiyo anajiposition kwenye malango, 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 malango. Hivi ninavyozungumza kuna wengine hii nguvu ya giza tayari imeshajiposition kwenye malango, inasubiria muda ufike ili wameze hicho ambacho kinazaliwa. Ndivyo ambavyo wanafanya katika ulimwengu wa roho. Na hii nguvu ya giza haina shida na mtu ambaye hana kitu ambacho kinazaliwa. Wenyewe shida yao wanasema ni mwanamke aliye tayari kuzaa, aliye tayari kuzaa. Kwa hiyo inaweza ikawa ni mwanaume ambaye tayari vitu vyake vinataka kuzaliwa, ndo anaenda wanakaa wanavisubiria ili wavimalize. Ndio maana watu wengi wanaopitia vita ya kiroho, kuna nguvu za giza zimekaa kwenye malango zinasubiria vitu vyako vizaliwe, na wanahakikisha unachoka katika hilo eneo. Wenyewe wanakaa tu kwenye malango, wanakaa wanasubiria. Neno la Mungu alizungumzi huyu joka alikaa muda gani? Yamkini alikaa miezi 9, yeye anasubiria tu wakati wa kitu kuzaliwa. Anasubiria tu wakati wa kitu kuzaliwa. Hivi ninavyozungumza kuna watu wengine kuna vitu vikubwa vinatakiwa vizaliwe mwezi wa 12. Lakini kuna nguvu ya giza ambayo imejiposition kwenye malango. Imejiposition kwenye malango. Na neno la Mungu linasema akisubiria yule mtoto azaliwe ili ameze. Na unatakiwa ufuatilie ujue huyu mtoto anayeongelewa na huyu mwanamke anayeongelewa ni nani. Leo sitaingia deep huko kuelezea. Lakini huyu mtoto ambaye anazungumziwa hapa ni Yesu Kristo, ambaye walikuwa wanajua akija duniani dunia nzima inapata wokovu. Walikuwa wanajua akija duniani kuna wagonjwa wanaenda kupona. Wanajua akija duniani kuna viwete wanaenda kutembea. Wanajua akija duniani kuna viziwi wanaenda kusikia. Wakaona mwanga unatoka kwenye lile tumbo. Wakasema hapana, tunaona kitu ambacho kitaenda kutokea ni kikubwa. Hatuwezi kuruhusu huyu mtoto azaliwe. Na hivi ninavyozungumza kuna watu ndani yenu mna mbegu ya ukombozi katika familia. Ila hiyo mbegu lipo joka limejiposition kwenye malango, linasubiria tu kila kinapotaka kuzaliwa cha kwako lina meza. Kila kinapotaka kuzaliwa cha kwako lina meza. Hivi wengine ambao nazungumza, nchi inakusubiria. Haujui wewe ni nani, lakini nchi inakusubiria. Nchi inajua wewe ni nani, lakini hilo joka limejiposition kwenye malango, limejiposition kwenye malango, limejiposition kwenye malango, linasubiria tu cha kwako kikizaliwa ili wakimeze. Unaweza ukaelewa nguvu ya hiki ambacho nakizungumza. Lile joka alikukaa sehemu nyingine, lilikaa karibu na yule mwanamke. Wanawake walikuwepo wengi, lakini alimuona mwanamke mmoja aliyebeba mkombozi wa dunia, aliyebeba Redeemer of the world. Akasema hapana, sitamruhusu huyu mtoto atoke. Kwa hiyo wengine vita mnaopitia ni kwa sababu ya ulichokibeba. Ulichokibeba kinatakiwa kuleta ukombozi kwenye hii dunia. Kinatakiwa kuleta revival kwenye hii dunia. Kinatakiwa kubadilisha hii dunia. Na adui anajua, ndio maana amejiposition kwenye malango. Mimi sijui kwako amekaa kwenye malango gani. Sijui kwako amekaa kwenye malango gani. Ila uhakika nilionao leo, neno la Mungu linasema walimshinda kwa damu ya mwana kondoo. Maana yake Mungu katika ulimwengu wa roho ametupa silaha ya vita, silaha ambayo ukiiachilia hakuna nguvu ya giza inaweza ikabakia kwenye hilo eneo. Leo tunaenda kuiachilia damu ya Yesu. Kuna malango ya watu yanaenda kufunguka. Kuna malango ya watu yanaenda kufunguka. Hivi ninavyozungumza tayari nguvu za giza wameanza kutayari katika ulimwengu wa roho. Ninaona watu wamebeba mbegu ya ukombozi katika hii dunia. Ninaona watu wamebeba mbegu ya ukombozi katika biashara. Ninaona watu wamebeba mbegu ya ukombozi katika utumishi, lakini wamezuia sana. Lakini I feel the power of Holy Ghost. I feel the power of Holy Ghost. I have got the weapon. I have got the weapon. The blood of Jesus.
Kuvumilia hii damu ya Yesu ili joka liweze kuvumilia. Ninaona wachawi waliotega wanasubiria vitu vyako vizaliwe. Ninaona waganga waliotega wanasubiria vitu vyako vizaliwe. Naona mizimu iliyotega inasubiria vitu vyako vizaliwe. Lakini nachosikia ndani yangu, kuanzia mwezi wa 12, kuanzia mwezi wa 12, I have got the weapon. I have got the weapon. The blood of Jesus, the blood of Jesus. Nitaiachilia hiyo damu, nitaiachilia hiyo damu, hata kama ni kijijini kwenu, hiyo damu ya Yesu itaenda, hiyo damu ya Yesu itaenda. Wale waliozuiliwa biashara, I have got the weapon, the blood of Jesus. I have got the weapon, the blood of Jesus. As I'm talking right now, ninaona wingu la damu ya Yesu, ninaona wingu la damu ya Yesu, ninaona wingu la damu ya Yesu, ninaona wingu la damu ya Yesu. Yale majoka, yale majoka, yale majoka. I can feel the power, I can feel the anointing, I can feel the power, I can feel the anointing. Whatever is yours, whatever is yours. Ya. Huu mwezi wa 12 lazima kizaliwe, whether wanataka au hawataki. Ninaona gari brand new linazaliwa, ninaona biashara, mtaji unaongezeka, hiyo biashara inazaliwa. Ninaona kazi mpya, ninaona ongezeko, ninaona promotion, ninaona visa. The blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Ninazungumza na wale waliobeba ukombozi, ninazungumza na wale waliobeba ukombozi. Ninasikia ndani yangu kuna watu wamebeba ukombozi kwenye uchumi ndani ya kanisa ya bataya laba. I have got the blood, I have got the blood, I have got the blood. I plead the blood of Jesus. I sprinkle the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Zile nyota zilizozimishwa toka ukiwa mtoto, leo tunayo damu ya Yesu, leo tunayo damu ya Yesu, leo tunayo damu ya Yesu, leo tunayo damu ya Yesu. Wale waliovamiwa na magonjwa, we have got the blood, we have got the blood, we have got the blood, we have got the blood. Ninaona damu inaanza kupita, naona damu inaanza kupita, naona damu inaanza kupita, naona damu inaanza kupita. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tutamshinda, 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 kwa damu ya Yesu. Use the blood. Tumia damu ya Yesu, tumia hiyo damu ya Yesu, tumia hiyo damu ya Yesu, tumia hiyo damu ya Yesu. Lazima waachilie. Nasikia wengine ni mwezi wa 9, mwezi wa 9 wa vitu kuzaliwa. Huu mwezi wa 12 ni mwezi wa 9 wa vitu kuzaliwa. I have got the weapon, I have got the weapon, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Ya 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 ta ya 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 tai raba ba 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 tai raba ba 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 tai raba ba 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 ba. Devil, leave my people. Devil, leave my people. Achia malango, achia malango, achia malango, achia malango, achia malango vizaliwe, achia malango vizaliwe, achia malango vizaliwe. Ya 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 ya. Na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu pita. Ninaona mtu mmoja uzao wa kikwani kwenye tumbo lako. Ninaona uzao wa kikwani kwenye tumbo lako. Ninasikia ragatai tokwa kwa tai rapa kwa tai ezopra kwa tai eka kwa tai kwa leka kwa tai echo kwa tai reprata tai raba ba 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 ya ta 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 ya ta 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 ta. Ninaona vimeanza kuzaliwa, vimeanza kuzaliwa. Bado siona watu wanaotumia damu ya Yesu. Use the blood, use the blood, use the blood, breathe the blood, The blood of Jesus. Ikatayago, ezokatayago, legazia gwagwadai, rama mama mama mama, rama mama mama mama, yakata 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 yakata. Nasikia umepoteza vingi, umepoteza vingi wewe, lakini leo ndo leo. Leo lazima vizaliwe, leo lazima vizaliwe, leo lazima vizaliwe. Wale makwani, wale makwani, wale makwani, wale makwani, yabababatiatwa, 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 rababababababa, yata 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 yata. Ilo joka, ilo joka linajua nguvu ya damu ya Yesu. Ilo joka, ilo joka linajua nguvu ya damu ya Yesu. Ya baba, wale ni nyota za uongozi, wale ni nyota za uongozi, wale ni nyota za uongozi. Zile ndoa, zile ndoa zinazotakiwa kuzaliwa, yale mahusiano yanayotakiwa kuzaliwa, zile kampuni zinazotakiwa kuzaliwa. I have got the blood, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood, the blood, the blood. Vinaachiliwa, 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 vinaachiliwa. Tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu. Peleka kwenye malango, malango, malango. Yakatwa kwa, yakatwa kwa, yakatwa kwa kwa. Egagogatai. Robo bo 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 bo. Robo bo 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 bo. Robo bo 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 bo. Yes, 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 yes. Tumia damu ya Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Peleka hiyo damu Yesu, peleka hiyo damu Yesu, peleka hiyo damu Yesu. Endelea kuomba. Itie hiyo damu, itie hiyo damu kwenye hayo malango, itie hiyo damu. Wewe peleka hiyo damu, wewe peleka hiyo damu, wewe peleka hiyo damu. Kuna watu waruhusiwa vitu kwanza, kuna watu waruhusiwa vitu kwanza, lakini vimezuiliwa, lakini vimezuiliwa. Huu ni wakati wako, huu ni muda wako. Wewe peleka hiyo damu, wewe peleka hiyo damu. Walimshinda kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. This is your time, this is your season, this is your time, this is your season. Usikubali kushindwa, usikubali kushindwa. Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu kwenye hayo malango. Hiyo damu Yesu inapita, hiyo damu Yesu inapita, hiyo damu Yesu inapita. Wepeleke hiyo damu, wepeleke hiyo damu.
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila cha kwangu kinachotakiwa kuzaliwa kuanzia umwezi, kuanzia umwezi, kila nguvu ya giza inayozuia kwenye malango, kwenye malango, leo hii ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kila cha kwangu kinachotakiwa kuachiwa, kinachotakiwa kuzaliwa, raba, damu ya Yesu ipite, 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 ipite. Achilia damu ya Yesu kwenye malango, achia, achia, achia. Yes, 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 yes. Bado sio watu wanaomba. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye malango, kwenye malango. Rakatwa kwa dai, ezo kwa daida, izo brada da daito, rababababiaka, egadoga diokwa, legazogwa gwa gwa gwa. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye malango, kwenye malango. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu.
Achilia hiyo damu, achilia hiyo damu. Wepeleka hiyo damu, wepeleka hiyo damu kwenye haya malango, wepeleka hiyo damu, wepeleka hiyo damu. Hiyo damu Yesu inapita, hiyo damu Yesu inapita, hiyo damu Yesu inapita. Wepeleka hiyo damu, wepeleka hiyo damu, hiyo damu inapita, hiyo damu Yesu inapita kwenye hayo malango, kwenye hayo malango. Walimshinda kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Rapa pa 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 pa, ripa pa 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 pa, ripa pa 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 pa. Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu. Hayo malango yanaachiwa, hayo malango yanaachiwa, hayo malango yanaachiwa. Ni wakati wako kuvuka. Mwezi wa kwanza ni mwezi wako kuvuka. Hayo malango wanayaachia. Peleka hiyo damu, wepeleka hiyo damu. Hiyo damu Yesu inapita, hiyo damu Yesu inapita. Kila mlango unafunguka, kila mlango unafunguka, kila mlango unaachia. Endelea kuomba, wepeleka hiyo damu, wepeleka hiyo damu. Hiyo damu Yesu inapita, hiyo damu Yesu inapita. Hayo malango, hayo malango, hayo malango yanainua vichwa, yanainua vichwa. Hayo malango yanaachia, yanaachia. Wepeleke hiyo damu, damu Yesu inapita.
Yes, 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 yes. Endelea, endelea hapo, endelea hapo, endelea hapo.
Ripa baba baba.
Enyi malango, Nyanyua vichwa, nyanyua vichwa, nyanyua vichwa, nyanyua vichwa. Mfalme wa utukufu apite, mfalme wa utukufu apite. Nyanyua vichwa ya baba baba baba. Enyi malango, nyanyua vichwa. Enyi malango ya milele, nyanyua vichwa, nyanyua vichwa, nyanyua vichwa. Ninaachilia damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Achia, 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 achia vizaliwe, achia vizaliwe, achia vizaliwe, achia vizaliwe. Raba baba baba baba, raba baba baba baba, raba baba baba baba. Achia vizaliwe, achia vizaliwe, vinazaliwa, vinazaliwa. 2024 vinazaliwa, umwezi wa 12 vinazaliwa. Ya bataya, enyi malango, enyi malango, nyanyueni vichwa vyenu, nyanyueni vichwa vyenu. Mfalme wa utukufu apite, mfalme wa utukufu apite, mfalme wa utukufu apite. Ye.
Yes, yes, yes. Hayo malango yanainuka sasa. Hayo malango yanainuka. Hizo taarifa zako zinaachiwa. Hizo taarifa zinaachiwa. Hayo malango yananyanyuka, yananyanyuka. Damu Yesu inapita, damu Yesu inapita. Ripa de breketabado, mandaba de katabado breketabado, mandaba de breketabado breketa. Ripa de bado, mandaba de katabade, rapabababa, rapabababa breketa brakatabade, mandibado breketabado, ripa de katabade breketabade, rabade katabado breketabado, mandabado breketabado bedekatabade. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rabade breketa brekatabade, wanaachia, wanaachia, wanaachia. Ripa baba baba, ripa baba baba, achia hayo malango yanaachia.
Yes, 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 yes.
Rapa baba baba.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kataa vitu vyako kuharibika, kataa vitu vyako kuharibika. Roho ya kuharibu mimba, kataa vitu vyako kuharibika, kataa. Sema vitu vyangu havitaharibika, vitu vyangu havitaharibika, bali vitazaliwa, bali vitazaliwa. Kataa vitu vyako kuharibika, vitu vyako kuharibika, mimba za kimungu kuharibika. Kataa, kataa. The blood of Jesus, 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 the blood. Inapita, inapita, inapita. Hiyo damu ya Yesu inapita, hiyo damu ya Yesu inapita, hiyo damu ya Yesu inapita. Yale majoka yaliyokaa kwenye matumbo, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Zile nyota, zile nyota zilizofukiwa, damu ya Yesu inapita. Ndio hiyo inapita, ndio hiyo inapita. Walimshinda, walimshinda kwa damu ya Yesu, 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 walimshinda kwa damu ya Yesu. Ya baba baba baba.
Endelea kuomba, endelea kuomba, damu Yesu inapita, damu Yesu inapita. Endelea kuomba, endelea kuomba, damu Yesu inapita, damu Yesu inapita, damu Yesu inapita. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwezi wa kwanza ni mwezi wa hizo taarifa kuachiwa. Mwezi wa kwanza ni mwezi wa hizo taarifa. Mwezi wa kwanza hizo mimba lazima uzae, mimba uliyoibeba lazima uzae, mtoto uliyembeba lazima uzae. Nchi inayemsubiri, familia inamsubiri, lazima umzae. Ni wakati wa kupita. Hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna mizimu. Damu Yesu inapita, inapita kwenye matumbo. Damu Yesu inapita, damu Yesu inapita. Wapeleke hiyo damu, wapeleke hiyo damu. Damu Yesu inapita, damu Yesu inapita.
Rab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 a.
Ripa ba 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 ba, ripa ba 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 ba, ripa ba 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 ba, raba ba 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 ba, ripa ba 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 ba, manda ba do, raba deke, ripa ba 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 ba, raba ba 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 ba, ripa ba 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 ba, nipita malangoni, raba ba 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 ba, raba ba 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 ba, raba ba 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 ba, raba ba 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 ba, raba ba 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 ba, ripa ba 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 ba, ripa ba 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 ba, raba ba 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 ba, raba ba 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 ba, ripa ba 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 ba, ripa ba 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 ba, raba ba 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 ba
Damu Yesu inapita, damu Yesu inapita, damu Yesu inapita, damu Yesu inapita. Kwenye kitovu, kwenye kitovu, Yesu ndio inapita, hiyo inapita, ndio hiyo inapita. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ndio hiyo inapita, ndio hiyo inapita. Achia, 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 uchawi achia, uganga achia, mizimu achia. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita, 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 inapita. Hiyo damu Yesu, hiyo damu Yesu, hiyo damu Yesu, damu Yesu, hiyo damu Yesu, damu Yesu, hiyo damu Yesu, damu Yesu. Wanaachia, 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 wanaachia. Wanaachia, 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 wanaachia.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wanaachia, vinaachiwa, vinaachiwa. Endelea kuomba, endelea kuomba, usichoke. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wanaachia, taarifa zako zinaachiwa. Mwezi wa kwanza lazima uvuke, mwezi wa kwanza lazima vizaliwe. Ripa ba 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 ba, raba ba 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 ba, raba ba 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 ba, ripa ba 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 ba, raba ba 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 ba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Damu Yesu inapita, damu Yesu inapita, damu Yesu inapita, damu Yesu inapita, damu Yesu inapita. Hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu inapita. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ripa ba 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 ba, raba ba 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 ba, ripa ba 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 ba, ripa ba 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 ba. Lazima vizaliwe, lazima vizaliwe, lazima vizaliwe, lazima vizaliwe, lazima vizaliwe, lazima vizaliwe, lazima vizaliwe. Mwezi wa kwanza lazima vizaliwe, lazima vizaliwe. Hizo taarifa
Sema kwa jina la Yesu.